Tuanze somo letu lililoandikwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024 linalosema nguzo. Soma msomaji.
Nguzo. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Weka nguzo ya ulinzi katika maisha yako.
Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema.
Hebu rudia hapa juu. Weka nguzo ya ulinzi katika maisha yako nani?
Weka nguzo ya ulinzi katika maisha yako, Epifania Juvenal.
Ehe.
Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akasimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Ndiyo. Ehe. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Watu wengi hawakuelewa somo hili.
Ndiyo.
Somo hili, amina amina.
Amina.
Anaposema nguzo ya ulinzi, nguzo ya ulinzi, tunaona neno chini linatufafanulia nguzo ya ulinzi iliwekwa kwa sababu gani. Amina. Nguzo sio yeye anayekulinda.
Ndiyo. Ndiyo.
Nguzo ni kiashiria alama ya Yesu anapoiona ile nguzo anakulinda wewe.
Amina.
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 Yakobo, amina amina.
Amina.
Maandiko yanasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema. Amina amina.
Amina.
Akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo, kama nguzo.
Ndiyo. Nguzo.
Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Si kila kanisa wanawekaga nguzo ndani,
Ndiyo.
lakini Yakobo aliweka nguzo katika kanisa. Amina.
Amina.
Na ile nguzo alipoiweka, akamwahidi Mungu, akamuomba Mungu asimsahau.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi asimsahau. Hata sisi tunapoweka nguzo tunamwambia Yesu asitusahau.
Amina.
Safari yetu tunayoiendea bado ni ndefu, inahitaji ulinzi, inahitaji mamlaka, inahitaji kibali, inahitaji uwezo, inahitaji macho ya rohoni, inahitaji masikio ya rohoni.
Ndiyo. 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 Kweli. Ndiyo.
Kwa hiyo lazima tunapoiweka alama ya nguzo, Yesu anapoinuka akaiona nguzo, atajua ni wangapi mikono yao imeshiriki, naye atatulinda, ataweka ulinzi, kwa sababu anapoiona nguzo anakumbuka mikono mingapi imeshiriki.
Amina. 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 Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Anaitambua ya kuwa mikono kadhaa imeshiriki hapa, watoto wa fulani wameshiriki hapa, mikono ya nyumba fulani imeshiriki hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo ataleta, amina amina, ulinzi kwetu kwa kuiona alama ya nguzo.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Maana anapoiona alama ya nguzo lazima atambue ni wangapi walioshiriki kuweza kuzisimamisha nguzo zake ili hekalu lake lipate kupendeza kama anavyotaka.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi ya vishindo kabisa. Amina.
Amina.
Tusome msomaji.
Hakuna tulichoomba Yesu Kristo mkombozi kinachoweza kuwa kishawishi cha kuleta urafiki kati yetu.
Unaona nguzo kwamba ni kishawishi.
Ndiyo.
Amina amina.
Amina.
Endelea kusoma.
Kati yetu na Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 22, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
litakuwa nyumba ya Mungu,
litakuwa nyumba ya Mungu,
Na katika kila utakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Kila utakalonipa, Hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Yesu, amina, amina.
Amina.
Anamrudia Yakobo, anamkumbusha ile nadhiri aliyoiweka kwa kuweka jiwe kama nguzo.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Ili ya kwamba, amina, amina, Yakobo akumbuke alichoahidi kwa Bwana, naye Bwana aliendelea kuona hapo.
Amina. Ndio. Ndio.
Na akiona anamkumbuka Yakobo nadhiri yake.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kuna kitu tunatakiwa tufanye, Yesu anapokiona akumbuke nadhiri yetu.
Ndio. Amina.
Kama hivi ibada tunazozihubiri na kuziweka mtandaoni.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake miaka na miaka watakuwa na kusikia.
Ndio. Katika
Na ambao hawajawahi kukuona watakuwa wanasikia.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu Mungu anahitaji kitu kitakachomshawishi, kitu kitakachomfanya akuone umuhimu wako.
Ndio. Amina.
Aone nadhiri yako. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana ile nguzo ataiwasha moto iwe ulinzi. Amina, amina.
Amina.
Maana yake ninaposema nguzo itakuwa ulinzi, maana yake Mungu atakapoona ataweka ulinzi kwako.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Atakuweka ulinzi kwako. Mungu anataka ufanye kitu, alafu yeye akigeuze kuwa nguvu kwako.
Ndio. Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Akamwambia Musa, nenda kanijengee madhabahu ya mawe. Amina.
Amina.
Nami utukufu wangu utakuwa mahali hapo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hata wakiroga neno linaendelea.
Amina.
Hata wakiroga neno linaendelea.
Amina.
Mimi nashangaa hata na wachawi wanasema amina. Ni hatari kweli kweli.
Ndio.
Amina, amina.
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 Musa alipoambiwa ijenge madhabahu ya mawe, nami nitaachilia utukufu wangu nitauweka hapo.
Ndio. Ndio.
Musa ndiye aliyeijenga madhabahu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nasi anaposema nenda mkajenge nguzo kwa pamoja, kwa kushirikiana, zile nguzo nne itakuwa malaika wa nne, na hizo nguzo zitakuwa na mikono minne.
Ndio. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Zitakuwa na nini?
Mikono minne.
Mikono minne. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwamba ile nguzo, amina, amina, watakaoshiriki, nami nitashiriki maisha yao.
Amina. Ndio. Amina.
Nitashiriki kazi zao.
Amina.
Nitashiriki maombi yao.
Amina.
Nitashiriki kubarikiwa nao.
Amina.
Nitafurahi nao.
Amina.
Nitakula nao.
Amina.
Nitasomesha nao.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Kwa maana yeye anaposema, yeye anaposema, anaposema fanya, yeye anataka ufanye, alafu na yeye haje afanye na wewe.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Kwa hiyo ninaposema Yakobo akaliweka lile jiwe, anasema naye Yakobo akaliweka lile jiwe alilokuwa amelalia kichwani kwake, akaliweka kama nguzo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na katika hiyo Mwanzo 28 mstari wa 22 tunaona anamwambia Mungu, kile utakachonipa, kile utakachonipa nitakutolea 1 ya 10.
Ndio. Amina.
Manake unapoweka nguzo, Mungu anaenda kukumwagia baraka.
Amina.
Unaposhiriki kwa moyo wote, na yeye anashiriki kwako kwa uhuru.
Ndio. Amina.
Na maana yake anaona kwamba hauna tena nguzo katika mila, katika mizimu, katika majini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hauna nguzo yoyote unayoitegemea na hautajengea mashetani tena. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hiyo ndiyo nia aliyokuwa nayo Yakobo, ya kwamba atakapolisimika lile jiwe na Bwana akampa mahali anakokwenda, akarudi akalijenga kanisa la Bwana, tayari hatakuwa na miungu mingine tena.
Ndio. Ndio. Tena.
Maana anasema utakaponipa nikarudi salama. Amina, amina.
Amina.
Hapa nilikoliweka jiwe hili patakuwa nyumba ya Bwana. Amina, amina.
Amina.
Maana yake hatajengea miungu mingine tena, hatafanyia kazi miungu.
Tena. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma ombi la Yakobo.
Ombi la Yakobo ni kule anakokwenda. Alitaka Yesu Kristo mkombozi asimsahau.
Asimsahau.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda, katika njia
Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, ndio,
niendeayo, na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani, nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani, nyumbani kwa baba yangu, Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Katika haya maisha tulionayo, safari ya imani, ukiona umeianza umemaliza mwezi, mwaka, siku, ujue kweli umekaza moyo.
Ndio. Amina.
Ujue umekaza nini?
Moyo.
Ujue umekaza moyo. Safari ya imani, safari ya imani inahitaji ulinzi.
Ndio. Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Ulinzi unatoka kwa sababu.
Ndio. Amina.
Unapoona mimi namtumikia Yesu, ipo sababu ambayo mimi na yeye tulizungumza.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na mimi na yeye tulifanyaje?
Mlizungumza.
Tulizungumza. Lakini mimi kama mimi sijawahi kumwekea Bwana nguzo.
Ndio.
Ya kwamba nimeweka nguzo mahali fulani, nimekuta wanajenga, nikaweka nguzo yangu na mimi, au nikagusa katika zile nguzo wanazoziweka. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Manake kama sijaweka nguzo, ulinzi wangu unakuwa kidogo.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Yawezekana mimi nikalindwa, lakini watoto wangu hawatalindwa.
Ndio. Kweli.
Lakini nikiweka nguzo, maisha yangu yanalindwa.
Amina.
Maana Bwana akiona zile nguzo zimeshikilia kiti chake, zimeshikilia kiti chake, zimeshikilia hekalu lake, awanyeshewe mvua wanaosali, hawana wasiwasi na mvua, basi anajua ni nani walioshiriki.
Ndio. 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 Amina.
Ni wakina nani walioshiriki.
Amina.
Na ananyosha mkono wake, anabariki, na anazidi kuita baraka izidi kuzunguka na kulinda walioshiriki.
Ndio. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ombi la Yakobo, anaomba kupitia ile nguzo aliyoiweka pale ya kwamba alindwe.
Ndio.
Watu wengi hawapendi kushiriki kazi ya ujenzi.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Wanapenda wakute kumejengwa, kumeisha.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Siku zote ukishiriki kilichomalizika, ujue waliokianzisha na kukifanya na kukimalizia, wale ndio wanaozungukwa na baraka.
Ndio. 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 Ndio.
Amina.
Wale ndio wanaozungukwa na neema.
Amina.
Wale ndio wanaozungukwa na ulinzi.
Amina.
Wale ndio wanaoitwa majina yao.
Amina.
Lakini wewe ambaye hujashiriki,
Ndio.
amina amina, haujashiriki, unajikuta unatembelea ndani ya nguvu.
Amina. Ndio. Amina.
Amina amina.
Amina.
Unajua kuna kubarikiwa
Ndio.
na kupata chakula kwa nguvu.
Kweli.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Kuna kupata chakula kwa nguvu na kubarikiwa.
Ndio.
Mtu aliyebarikiwa, amina amina, apate chakula kwa kwanza.
Amina. Ndio.
Lakini ambaye hajabarikiwa anapata chakula kwa nguvu.
Kweli.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Unapoona unapata mavazi kwa kuwaza, ujue bado kuna sababu.
Ndio. Kweli.
Ujue kuna sababu.
Ndio.
Unapoona nyumbani mwako kunaenda kwa kuwaza, ujue kuna sababu.
Ndio. Ndio.
Lazima Mungu akutofautishe na watu wengine.
Amina.
Akutofautishe na mataifa mengine.
Amina.
Naongelea kitu ambacho nakitambua kuwa Yesu anakifanya na anakitimiza kwa kila mara.
Ndio. Amina.
Nina uhakika ninachokiongea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana Yakobo aombi vitu vingine. Anaomba nini? Anasemaje?
Ombi la Yakobo ni kule anakokwenda alitaka Yesu Kristo mkombozi asimsahau.
Asimsahau.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda na nguo nivae, Aliomba vitu vingapi? Aliomba vitu vingapi? Vitu vitatu.
Ndio.
Aliomba kulindwa, kupewa chakula na mavazi, arudi salama. Maana alijua vitu vingine ameshapewa.
Ndio.
Yawezekana tumepewa kila kitu.
Ndio.
Karama tunazo.
Ndio.
Uwezo tunao.
Kweli.
Baraka nyingine tunazo.
Ndio.
Chakula tunacho.
Ndio.
Lakini hatuna ulinzi katika safari ya imani.
Kweli.
Hatuna ulinzi katika safari ya imani.
Ndio.
Yawezekana leo kavaa vizuri, ukang'aa vizuri, lakini shetani amepanga shimo litakalokudumbukiza ukatoka ukawa uchi.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli.
Mimi nimeombelea wengi sana, lakini wengi wao wamenivua mavazi, wakanianika nikiwa uchi.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Kwa midomo yao na mawazo yao walinivua mavazi, wakaniacha uchi, wakaniona sina maana, sina kazi kwao, sina nilichowasaidia. Amina amina.
Amina.
Lakini Bwana kwa kuwa alikuwa na nadhiri yangu, basi akazidi kunilinda, akazidi kunivalisha.
Amina.
Japo wao walinivua nguo, wakanianika, lakini Yesu alinivalisha mavazi.
Ndio. Ndio. Amina.
Yesu amenifunika.
Amina.
Yesu ameniatamia.
Amina.
Yesu ananilinda.
Amina.
Yesu ananizunguka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Safari ya imani na mambo mengi.
Ndio.
Yawezekana ukaona safari yako sasa hivi ni nzuri na unafurahi sana kutembea na Yesu, lakini ukafika mbele kikainuka kikwazo, na hicho kikwazo kinachoinuka akitafuti kingine, kinatafuta uso wako waibike.
Kweli.
Kinatafuta fezea mbele ya uso wako.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Kama mimi kuhani nilivyowaombelea wengine wakatoka kwenye uchawi, wengine wakatoka kwenye bangi, wakatoka kwenye utaira, wakatoka kwenye uzezeta, wengine walikuwa watoki ndani, akitoka ni hapo ubarazani atoki. Yaani akikanyaga barazani anahisi anakufa. Lakini nilipompa ujasiri wa kutembea, akaona kuhani nikaambua kadogo kakufungia kwenye baa, akanivua mavazi ili waone kama nina mkia. Lakini Bwana akanifunika, wakakuta sina mkia wala makalio yangu hayakuonekana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Yesu akanifunika.
Amina.
Akanivalisha.
Amina.
Akanivalisha.
Amina.
Walienda huko mtaani wakanisema wanavyoweza, wakanena wanavyoweza, wakaongea mengi wanavyoweza, wakageuka sura.
Ndio. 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 Ndio.
Wakageuka sura. Sura ikawa kama iliyochakaa. Waseme, unaona alikuwa kwa kuhani, ana nini? Ana nini? Mimi ninavyo.
Amina.
Kama wao yeye hana, ambaye alijigeuza sura.
Ndio.
Unajua shetani ni rafiki wa umaskini.
Ndio. Kweli
Lakini Mungu si rafiki wa umaskini, kwa sababu kila kitu alikiweka yeye.
kabisa. Ndio.
Miti aliweka yeye, maembe aliweka yeye, viatu aliweka yeye, magari aliweka yeye, usafiri aliweka yeye, watu aliweka yeye.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye sio maskini, lakini shetani ni rafiki wa umaskini.
Kabisa. Kweli.
Basi wakaenda kule kwa sababu ni rafiki wa shetani, wakajigeuza sura ili ionekane kuhani atukanwe.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa kuwa ninaye nadhiri na Bwana ya safari yangu, nadhiri na Bwana ya safari, hakukubali mimi niaibike, alikubali kunivalisha, na ninaenda kuweka nguzo ili katika safari yangu hazidi kunivalisha.
Ndio. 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 Amina. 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 Ndio. Amina.
Yawezekana leo naona uko vizuri, lakini kuna watu wanataka uvue mbele, wanataka wakuvue nguo, wanataka wakutie pingu, wanataka wakulaze ndani, wanataka wainue vita na wewe, wanataka kukushambulia.
Ndio. Kweli. Ndio. Kweli. Ndio. Kweli. Ndio.
Lakini Yesu ukimjengea nguzo anaweka ulinzi, anakuwekea ulinzi.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana Yakobo alifikiri, akaona japo baraka ninazo, nimeishabarikiwa, kule ninako kwenda lazima nitapata tu.
Ndio. Ndio.
Akaona hapana, aombe vitu vitatu. Akaomba ulinzi, akaomba chakula, akaomba mavazi, ili asiwe omba omba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina. Ili asitembee uchi, wakasema kamechoka, si unaona mpaka kiatu kimegeukia upande.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Na aliporudi kwa Bwana akaijenga nyumba ya Mungu, akaziweka nguzo zake.
Ndio. Amina. Amina.
Maana ile nguzo ilikuwa ni ahadi yake yeye kuijenga zile nguzo.
Ndio. Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa hiyo Yesu ataangalia unapoiweka alama, atatembea na wewe, ataweka ulinzi ili ya kwamba adui asipate nguvu.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Hata anapotaka kusema ngoja nikamdhalilishe, nitoe wao watu wa kwangu, niende nikamfanye hivi ili yeye aonekane hana kitu.
Ndio.
Maana mtu anapotoka hapa, amina amina, kaenda akajipatia ufukara, sema umaskini.
Amina. Umaskini.
Amina amina.
Amina.
Anataka hapa pasontwe kidole.
Kweli.
So unaona hawana. So unaona hawana kitu. Hata walikuwa wanaomba naye na hana kitu. Muongeze tena Yesu makofi. Lakini Yesu alivyo wenye nguvu, Yesu alivyo wa baraka, Yesu alivyo wa neema, ameufunika uso wangu.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Aibu imerudi kwao, aibu imeanguka kwao.
Amina. Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Safarini mwako iweke alama ya nguzo, hakika Yesu atakulinda, Yesu atakuzinga.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Alama ya nguzo utakapoiweka, atajua mkono wako umeshiriki, atajua nguvu zako zimeshiriki, atajua kweli mikono ya fulani imeshiriki, na yeye atashiriki na mikono yako kukusanya, kuleta nyumbani.
Ndio. Ndio. Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Soma tumalize kipindi hapo.
Safari yetu ni kubwa sana, lakini hakuna ombi tuliloweka kwa Yesu.
Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 26 mstari wa 32, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kisha litungike katika nguzo nne za mti wa mshita zilizofunikwa dhahabu, vifungo vyake vitakuwa vya dhahabu. Katika matako ya fedha manne.
Weka nguzo hapa kanisani.
Ndiyo.
Hakika Yesu hata kusahau wewe na uzao wako.
Wewe na uzao wako. Chapa makofi kwa Yesu. Hata kusahau.
Amina.
Akiangalia ile nguzo anajua ni nini kilichotendeka.
Ndio.
Anajua ni nani amefanya.
Amina.
Anajua ni nani ameleta.
Amina.
Hata kusahau. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu tuishie hapo. Amina.
Amina.
Tuishie hapo.